Mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima amevunja ukimya kuhusu sababu ya yeye kutojitosa na kutangaza nia ili kutetea ubunge wa Kawe katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29, 2025. Katika mahojiano maalum na Mwananchi Digital jana Jumapili Julai 27, kiongozi huyo ameeleza kinachozungumzwa hivi sasa kuhusu kanisa na pia kumhusu yeye kutoonekana kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya NEC, na hapa alikuwa na majibu yafuatayo.
Kwani lilisababishwa na mkuu wa wilaya hilo tatizo hapo? Sasa mkuu wa wilaya anaweza kulimalizaje? Kwa sababu procedure ni waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kufungua kanisa basi. Sasa mkuu wa wilaya atalimalizaje sasa? Let's be factual kwanza. Kwa wewe unapoona anaweza kulimalizaje mkuu wa wilaya kwa mfano?
Yawezekana labda ameagizwa aje afanye hivyo kwa sababu ndo mwenye wilaya yake.
Alisema hajaagizwa. Maaskofu aliniambia aliongea nao, akasema hajaagizwa, ni mawazo yake tu. Angekuwa ameagizwa hata sisi tungependa liishe. Tunaona swala liko mahakamani na kulimaliza si ni kufungua tu kanisa basi, kwani inahitaji maongezi gani?
Ni kweli.
Angesema kwamba mimi nimepewa maelekezo labda Mheshimiwa Rais au na mamlaka kwamba mfungue kanisa chini ya mambo haya na haya na haya, ingekuwa rahisi. Hii ni kupoteza muda tu. Yani si anataka kulimaliza, mimi nashindwa. Sasa unajua mimi ni mbunge na ujua utaratibu kwamba kama aliyefunga kanisa ni msajili. Sasa mkuu wa wilaya analimalizaje sasa? Mimi napenda liishe. Mimi napenda liishe, na namna ya kuisha is very simple kwamba watu waruhusiwe kuabudu basi. Mimi wala sina neno na mtu yoyote. Watu waruhusiwe kuabudu, shughuli zirudi. Sasa najiuliza kwa sababu kesi iko mahakamani. Sasa mkuu wa wilaya ataingiliaje kesi mahakamani mpaka aanze kuabudu?
Ataingilia vipi?
Naona hakuna. So I don't see itaendaje. Namhurumia Msando. Mimi unakumbuka nilipofanya press yangu ya kwanza sikuongea kabisa kuhusu kanisa na ule uonevu uliofanyika, sikuongea kabisa. Kwa sababu mimi ni kiongozi, nikiongea inaweza kuleta matatizo makubwa. Kwa mfano, mtu anasema kwamba hawa watu wamekwenda kuabudu kwenye kanisa hilo la Kiluteri, kanisa hilo likavunjwa.
Ndio.
Mtu akisema liko karibu na barabarani, lakini pembeni pale kuna misikiti miwili yote iko karibu na barabarani. Alafu jana tena wakaenda pale wanapoabudia kwenye ukumbi, wanaanza tena kumsukuma yule mwenye ukumbi kwamba waondoe hapo. Sasa mimi nikiaddress kweli, nikizungumza press, si italeta taharuki? Kwa hiyo ndio maana unaniona mimi kwenye mambo ya msingi mengine ninaongea tu inapolazimika.
Wow. Na
Lakini niseme tu namhurumia Msando, na kama angekuwa na option angenipigia tu mimi namba yangu ya simu, angenipigia akaniambia askofu, nina mawazo haya. Lakini mimi ni kiongozi, huwezi ku brainwash kusema kwamba watu waje kwenye ofisi yangu wakae hapo. Alafu kuna wakati aliwaita wale watu hakuwepo, so mwanasheria akashauri basi watu wasiende kwa sababu hiyo. Nina mambo mengi ya kuzungumza ambayo unajua unapokuwa kiongozi unazungumza kwa tahadhari. Mimi ni mwanachama wa CCM, kwa hiyo ninapokuwa nazungumza pia nisiharibu chama changu. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi nilikuwa nazungumza hasa utekaji, lakini nikiongelea mambo ya uovu uliofanyika kwenye kufunga kanisa, ni uovu mkubwa sana ambao kiuongelea naona utaharibu umoja wetu wa Kitanzania. Nitaongea tu itakapolazimika, na ikilazimika nitaongea sana, lakini kwa sasa hivi naona labda nimwachie Bwana Msando, kama ana busara anaweza kutumia, basi atumie busara zake. Kurudi Kawe, ninaomba nikae kimya kwenye hilo. No answer niseme. No answer. Niseme tu ni raha kuwa askofu, tahubiri Injili. Kwenye mkutano ya chama naenda, pata mkutano naenda, nakwenda kabisa bila wasiwasi. Ni mwanachama wa CCM.